Mbunge wa Kibiti Twaha Mpembenue amewataka wakazi wa jimbo hilo kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassani. Mpembenue ameyasema hayo akiwa katika ziara ya kusikiliza kero za wananchi ambapo ameshatembelea kata zote 16 na vijiji 58 na vitongoji 194 kati ya vitongoji 269.
Nikwambie, Ngwela ni sehemu ya Kibiti. Kuna uwezekano mengine hayajafika huko, lakini baadhi yamefika, mengine yako katika maeneo mengine, lakini mjue yote hayo yako ndani ya jimbo la Kibiti. Mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 15 tulikutana pale Kibiti, nilisoma utekelezaji wa ilani. Tulimwita makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mzee wetu Abdulrahman Kinana, tulimueleza yale ambayo serikali ya CCM imetufanyia, na mimi nimeona nije niwape salamu hizo za Mheshimiwa Rais. Mwaka ule ilipofika tarehe 30, Mheshimiwa Rais alitupa fedha takriban shilingi bilioni 31 milioni 634 laki 5 na elfu 60 924.43. Fedha hizi alizitoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani. Amezitoa kwenye sekta nzima ya mambo ya maji, ametupa bilioni 8.2. Katika sekta nzima ya mambo ya elimu alitupa fedha shilingi bilioni 8.1. Katika swala zima la mambo ya miundombinu alitupa fedha bilioni 10.1. Katika swala zima la mambo ya afya alitupa bilioni 4.1, na katika eneo zima la nishati alitupa fedha takriban shilingi milioni 637. Nataka niwaambie Mheshimiwa Rais alipazia, mama huyu anafanya kazi kweli kweli, na mimi niwaombe mama zangu, niwaombe baba zangu, tukikaa katika maombi yetu, tukikaa katika sala zetu, tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani. Mheshimiwa Rais, miongoni mwa mambo mengine makubwa aliyokuwa ameweza kuyafanya, Mheshimiwa Rais alitupa fedha ilipofika mwezi wa 8 takriban shilingi bilioni 1 milioni 388. Fedha zile zote zimeshashuka katika maeneo husika, lakini kubwa kuliko yote, nimshukuru sana Mheshimiwa diwani na wananchi wa Kibiti katika eneo lile la Makaoni kule Msongogoro, walijikusanya kwa pamoja. Mheshimiwa Rais alitupa fedha tukajenga shule ya sekondari katika eneo la Ulinzi. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa diwani akaona kuna umuhimu mkubwa sana kuendelea kuwa na shule nyingine kwa sababu tuna wanafunzi wengi sana. Kilichokuwa kimetokea, yeye kwa kushirikiana na wananchi wakaanzisha ujenzi. Katika ujenzi ule wameenda moja kwa moja, wamefika mpaka katika eneo la Gebo kule juu, na mimi nikiwa kama diwani wa Kibiti vile vile nikawachangia mifuko 300 Nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais ametupa fedha shilingi milioni 400, tunakwenda sasa kuimalizia shule. Lakini hiyo hakuishia hapo, katupa fedha nyingine, tunaenda kuimalizia shule ya Mchi na tunaenda kumalizia vile vile na shule ya Msala. Mama huyu hatuna budi kumshukuru sana, kwa sababu fedha hizi zimetoka nje ya bajeti ambayo sisi kama bunge tulikuwa tumepitisha. Nataka niwaambie, huku chini sisi ndio tunachakata bajeti. Halmashauri kule, kamati ya fedha, tunatoka tunachakata bajeti yetu, tunaibeba, tunakwenda nayo moja kwa moja serikali kuu. Tukifika kule tunaisimamia, na tukiisimamia ndio inakwenda inapita, na kuna vitu vingine vinaondolewa, ukisimama kidedea vinakuwa vimebaki, na hizo fedha zinakuwa ziko zimebanika hivi kwamba bwana, sasa bajeti ya serikali ni trilioni 40 kwa mfano, lakini mama anaenda mbali zaidi, badala ya hiyo trilioni 40 panapotokea mambo mengine ya dharura na mkampata mtu wa kwenda kuwasemea kama hivi nilivyo mimi mtoto wenu, fedha zinashuka chini. Na rais amefanya hivyo mara mbili katika jimbo la Kibiti. Amefanya mara ya kwanza katupa bilioni 1 kule Mbuchi, tumeenda kujenga daraja kule Mbwela Mashariki na Mbwela Magharibi. Mara ya pili ametupa fedha hizi takriban shilingi milioni 500 hivi. Fedha hizo zote zimetoka kwa ajili tulikwenda kuzisemea. Baba zangu na mama zangu, mimi niwaombe sana tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani kwa mambo makubwa na mazuri ambayo anaendelea kuyafanya. Na mimi naomba niwaambie, nitaendelea kuwasemea wananchi wa jimbo la Kibiti, nitaendelea kuwasemea watu wa Kingwela, Nitaendelea kuwasemea watu wote ambao wako ndani ya jimbo la Kibiti, iwe mtu mmoja mmoja, kama kuna ameguswa na jambo ambalo jambo hilo la kwake yeye, lakini linawakilisha wananchi wengine, tutakwenda kuyasemea, na hii ndiyo kazi ya mbunge. Baba zangu na mama zangu, naomba tu niwaambie kuna mengi ambayo mimi kama mwakilishi wenu nimeweza kuyafanya kwa kushirikiana na madiwani mbalimbali katika kata tofauti. Miongoni mwa mambo ambayo tulikuwa tumeweza kuyafanya, nakumbuka pale kwenye kata ya Maegi, wao walikuwa na shida, walikuwa hawana zahanati kama nyinyi. Wakati naomba kura, niliwakuta kina mama wamebeba mabango huku wakiwa na garagara, wananiambia tunakwenda kukuchagua sisi, tunataka utupatie zahanati. Niliweza kuwapa fedha shilingi milioni 20, wamefanya ujenzi ule, lakini serikali imeweka fedha nyingine shilingi milioni 50. Na hiyo ndiyo kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Baba zangu, nataka niwaambie kwenye sekta nzima ya mambo ya elimu, hapa ndio kuna vitu vya ajabu vimetokea. Nakumbuka kule kwenye kata ya Mwambao, wananchi wale walikuwa hawana shule ya sekondari. Mheshimiwa Diwani baba yangu Mzee Chaulemo aliniambia, Twaha, nataka tuwe na shule ya sekondari, tushirikiane tuijenge. Niliwapa mifuko si 300.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.